Feti mwanangu. Haya, michezo gani?
Mama, shikamoo.
Kwa maana hiyo Feti, wewe mwanangu, mimi ni mchawi wewe sasa hivi, si ndio? Eh?
Hapana mama, mimi sio mchawi.
Inakuwaje sasa? Mbona hivi? We ni mchawi? Hebu niambie kwanza, we ni mchawi eh?
Nilijua mama nikifika utafurahi, lakini unaanza kunifokia. Ina maana hujafurahi kuja hapa mimi mama?
Sawa, umekuja. Sasa michezo gani hiyo? Hmm? Michezo gani? Hakuna usema kwamba umekuja na gari au bajaji, umeshuka tu. Ana nakuona tuko hapa. Unasema ukuja kusalimia. Sijakuelewa. Umekuja kusalimia?
Ndio mama, nimekuja kusalimia.
Umeshuka tu hapa. Sijakuona ushuke kwenye gari, sijui kwenye bajaji au pikipiki. Umeshuka tu hapa. Wewe sikuelewelewi. Tena sikuelewi kabisa.
Au mama, ulikuwa hujanimisi?
Kwa maana hiyo Feti, wewe mwanangu, mimi ni mchawi wewe sasa hivi, si ndio? Eh? Inakuwaje sasa? Mbona hivi? We ni mchawi? Toka nimekuzaa haujawahi kuniona nikifanya michezo hii. Wewe michezo hii umeipata wapi? Aliyokufundisha wewe ni nani haswa? Hali kama hii sijapata kuona. Hii mama yako sijafanya hivi. Hebu kaa chini, kaa chini uniambie.
Mama, nimekuja kama ulivyoona, lakini punguza hasira.
Bibi yako hakuwa mchawi, wala mimi mama yako sijui uchawi. Uchawi huu wewe unaupata wapi?
Unajua yule ni binadamu, halafu kukosea ni kawaida.
Unazungumza neno boss kichefuchefu mbele yangu. Tafuta watu sahihi wa kuhifadhi kwenye kichwa chako au wa kuongelea katika mdomo wako, au tafuta story nyingine isiyowahusu hao watu wawili, boss kichefuchefu na Asia. Ni zaidi ya shetani watoa roho.
Ni ushauri tu nakupatia kakaangu, hata kama mtu akukosea kiasi gani, unapaswa kumsamehe. Hasa utaendelea kumnunia mpaka lini? Mpaka kifo chako? Yule ni binadamu bwana, mpatie msamaha, aishi kwa amani, kwa upendo kama mwanzo.
Na kuomba nipumzishe, sitaki kusikia kichefuchefu, sitaki kusikia viasia. Basi na mwili kuwa bonge, lakini kwa sababu unahifadhi watu wasiokuwa na akili, wasiohitaji kuhifadhika kwenye kichwa chako, ndio maana unakonda kila siku, unakuwa kama umekula mfuko, kwa sababu unahifadhi wachawi kwenye kichwa chako. Hifadhi watakatifu. Hata Mwenyezi Mungu anaweza kushia hata neema baraka, hasa unahifadhi wachawi.
Eh? Mimi mamako sijafanya hivi na sitegemei kama nitafanya hivi na nipata uzee wa bure. Sijajua kufanya mambo kama haya. Haya, huu ni uchawi. Eh? We mtoto, hizi habari umezipata wapi? Wewe utaniambia? Eh? Hali yenyewe ya kufika hapa ni ajabu ajabu. Umefikaje wewe? Hebu niambie vizuri. Niambie, mimi sijapata kujua. Mimi mambo haya mimi siyajui toka kuzaliwa kwangu, toka udogo wangu. Uchawi mimi nausikia. Kumbe uchawi uko hivi. Unashuka tu sehemu bila kusema kwamba eti umetoka kule, umeshuka hapa, umefika. Sijui umeshuka kwenye gari, sijui wapi. Umeshuka tu na kuona tu. We mchawi. We mchawi. Kabla wanakijiji hawajajua kusema kwamba umefika hapa kwa njia gani. Naomba sasa hivi geuka ulikotoka. Geuka ulikotoka.
Sina mama mwingine. Ukinifukuza mimi nitaenda wapi?
Sina mtoto mchawi.
Mama, mimi sio mchawi, ila mimi na kinga. Mchawi hawezi kunizuru.
Ulipochukua uchawi ukaurudishe hapo hapo. Tena urudishe hapo hapo ulipochukua.
Naomba unisamehe, usinifukuze. Mimi ni mwanao. Nimekuja ghafla kwa sababu hapa nyumbani kuna tatizo.
Mama, kuna jirani mlipishana kauli, alikuwekea uchawi, lengo lake akuue.
Huu uchafu niue mimi? Mimi siwezi nikafa kwa uchafu kama huu, nitakufa kwa mipango ya Mungu. Namwamini sana Mungu, na Mungu ndiye atakayeniua, sio kwa mambo ya uchafu kama haya.
Sawa, utakufa kwa uwezo wa Mungu, lakini wachawi wanakatisha uhai wa mtu.
Mimi haiwezi ikanipata habari kama hiyo. Mungu mwenyewe ndiye anayenijua mimi, na nitakufa kwa mipango ya Mungu.
Dola, afu kuna kitu hatujakiweka sawa.
Kitu gani?
Naamini kwa sasa hivi mimi na wewe tushakuwa marafiki. Vipi kuhusu ujauzito wifi yako? Maamuzi yenu yawe na kakako yako pale pale, ama mshajua umuhimu wa ujauzito wifi yako?
Asia, urafiki wa mimi na wewe ni kuhusu mambo yanayohusiana mimi na wewe na sio kuhusu mambo ya watu wengine.
Dola, msiba au tatizo likitokea hapa litakuwa ni la sisi tunaokaa hapa, alitamwangalia kakaako wala wewe wala wewe Sumaya, litakuwa ni la kwetu.
Asia, wewe kila siku unajitafutia matatizo. Hivi kakaangu kwa mfano akapita hapa akasikia tunamzungumzia, atatuchukuliaje kama sio kutuona sisi ni wambea?
Hiki kitu ni cha muhimu Dola, hupasi kuendelea kunijibu hivyo.
Ni la muhimu kwao na sio kwetu sisi.
Dola, tushirikiane kumweleza kaka yako kuhusu umuhimu wa mtoto. Wifi yako leo akitoa mimba ni aibu kwetu.
Mimi ninachokuomba Asia, tufanye yanayotuhusu, haya mengine tuwaachie wao.
Jambo la kuharibu mimba, kinachofuata ni msiba.
Alikufa babangu nikamzika, sembuse hiyo mimba.
Hebu jaribu kunielewa basi kuhusu hilo.
Halafu usiogope kufa, kwa sababu kufa ni sherehe kama sherehe nyingine. Kwa hiyo hilo wala hata usijali. Msiba ukitokea tutakula ugali mdogo mdogo na uji pia tutakunywa. Usijali, sawa? Baby, najua kakaangu amekukosea, lakini mbona umechukua maamuzi magumu ya kujitenga namna hiyo?
Dola, ulitaka nifanyaje kama sio kujitenga?
Sawa kakukosea kaka, lakini hata kuongea na mimi hauwezi? Au na mimi nimekukosea?
Kanipiga mbele yako, ulitaka nifanye nini zaidi ya kujitenga?
Katika kitu ambacho sipendi kukiona katika sura yako ni kuona huna furaha, huna amani ya moyo, huna tabasamu. Konki, mi sipendi uwe hivyo. Ukiwa hivyo mimi naumia.
Lazizi, natamani nikupe furaha muda wote, lakini nitawezeje kukupatia furaha na huku kakako anipatia vita?
Nalifahamu hilo bebi, na ndio maana nikasema tufunge ndoa tuende tukakae nyumbani kwenu.
Kwa hiyo kosa langu kwa kakako ni kukupenda?
Hilo sio kosa. Kosa la kakaangu ni kukosa furaha katika ndoa yake. Anapoona sisi tuna furaha, tuna amani, yeye kwake anaumia, na ndio maana anajiuliza kwa nini hawa hapa ana furaha alafu mimi sina furaha. Na hisi chanzo cha kukupiga kakaangu ni hicho, lakini naomba umsamehe kakaangu kwa yote aliyokufanyia.
Kukosa furaha yake mimi inanihusu nini?
Kuna siku nishai kukuuliza nani mwalimu wako wa mapenzi, kwa sababu kwa jinsi unavyonipenda wengine wanaumia. Kwa hiyo hata kakaangu anaumia kuona furaha yetu. Itakuwa kuna maneno wifi yangu anampelekea, Pale anapotuona mimi na wewe. Ninachokuomba, zidisha kunipenda ili tuwaumize nafsi watu. Niahidi kama utafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we?
Asia. Simama hapo hapo. Sogea nyuma. Hivi Asia, unahisi mtu anakuogopa? Hivi unahisi mtu yaani anashindwa kukufanya jambo lolote analojisikia au analoliweza? Si ndio maana yake? Unahisi unaogopeka, unahisi yani unajua mimi hapa mimi sikuogopi hata iwe vipi, mimi sikuogopi. Niambie. Kwa nini hutaki kufuata oda yangu? Dora nimemtuma akwambie utakiwi hapa. Mpaka sasa hivi unafanya nini?
Mimi sijaambiwa chochote.
Hujapata taarifa yoyote? Ina maana Dora hajakwambia kama hutakiwi kuwepo hapa?
Sijaambiwa, mimi ningeambiwa ningeondoka.
Kama hajakwambia, mimi ndo nakwambia. Asia, hautakiwi kuwepo hapa. Sina uwezo wa kuishi na mchawi. Umenielewa?
Lakini mimi sio mchawi, hivyo mnavyoongea mnazusha tu.
Wahenga walisema kufukuzaye kwambia toka. Mimi nakwambia ukweli. Siwezi kuishi na mchawi. Toka, hutakiwi.
Kapipi, kama wewe hutaki mimi niendelee kuishi hapa, uniambie tu Asia ondoka, lakini sio kwa sababu ya uchawi.
Sahihi. Kama Dora hajakwambia ni sahihi. Yawezekana amekuogopa. Sasa mimi nakwambia ukweli. Sina uwezo wa kuishi na mchawi Kigagula. Sasa ninavyokalia kimya kama hivi, unapita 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 huku unapita kule, sio kwamba nakuogopa mama, sawa? Sasa mimi nayavaa hayo maisha hayo na hayo maji nayavaa, niyaoge vizuri. Nimekwambia hivi, sitaki kuishi na mchawi. Leo hii umetoka kuniroga mimi, ukamroga mtoto wa watu, labda jirani, ukajulikana ni wapi unapokaa, unapoishi. Nyumba yangu haijachomwa moto, haijaunguzwa kwa sababu ya uchawi wako. Sasa mpaka tunafikia huko eh? Kwa nini? Kwa hiyo naomba mama, funga virago vyako ukaue huko ulikozoea kuua, ukaroge huko ulikozoea kuroga. Sawa?
Sasa nitaondoka, lakini kuhusu kuniambia nitawaua, mimi toka nizaliwe sijai kuua na wala kuloga.
Sawa, nidanganye. Hujawahi kuua. Sikatai hujawahi kuua kweli, hujawahi kuua, lakini fuata nilichokizungumza, hutakiwi kuwepo hapa na sikuogopi. Mimi nimuogope mchawi? We! Sikuogopi. Uwe jini mijini, we mwanga mwenyewe mwanga. Sikuogopi. Ala. Utoke hapa. Sikuogopi, utoke hapa.
Sawa.
Unikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba usinipite. Unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine, naomba usinipite. Unikumbuke, unikumbuke.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.